Baada ya mambo mengi kutokea ambayo maandiko anasema hatutakiwi kuyakumbuka, hatutakiwi kuyatafakari.
After many things have happened that the scripture says we should not remember them, we should not meditate on them.
Wangapi wananielewa? Usiyakumbuke mambo ya nyuma, wala usiyatafakari mambo yaliyopita.
Do not remember the past things,
Kwa nini?
nor do not meditate on them,
Kwa sababu tazama, ninafanya jambo jipya.
because I'm making a new thing.
Wangapi wanaamini ya kwamba kuna jambo jipya Mungu anafanya?
How many of you believe so?
Yes. Wow, hem jipigie makofi.
Clap hands for yourself.
You must have expectations.
Lazima uwe na matarajio.
Expectations.
Matarajio.
Na unapokuwa na matarajio,
And when you have expectations,
lazima kwa namna moja ama nyingine uimarike na kuwa hodari kwa sababu ya kuprotect matarajio yako.
you must be bold and be strong because of protecting your expectations.
Unatarajia nini?
What do you expect?
Una matarajio ya jambo gani? Unatarajia nini kwenye maisha yako? Unatarajia nini kwenye familia yako? Unatarajia nini kwenye kazi yako? Unatarajia nini kwenye ndoa yako?
What are you expecting in your marriage, family?
Unatarajia nini kwenye biashara yako?
What do you expect in your business?
Unatarajia nini katika familia?
What do you expect in the family?
Unatarajia nini hata katika taifa letu pia?
Even in your nation, what do you expect?
Matarajio ndio ambayo yanakupa chachu, kiu, hamasa ya wewe kuwa hodari na kuwa imara, kuhakikisha ya kwamba haya ninayotarajia lazima niyapate, lazima niyaone. Unawezaje ukawa hodari? Okay, maandiko yanasema tukua hodari, but kuna namna ya wewe kuwa hodari katika kila situation.
How can you be bold in all situations?
Unajua kuna watu walikuwa hawajatabasamu. Hata siku mbili tatu nne zimepita mtu atabasamu. Kuna wengine unakuta labda siku mbili tatu nne mtu kilio. Hello.
Hello?
Na okay, by the way, tukiwa tunamalizia mwisho wa somo, we will offer a prayer. Tutaomba maombi kwa ajili ya taifa.
We will offer a prayer for the nation.
Tutaomba maombi kwa ajili ya raia, viongozi, wale ambao wapo kwenye majonzi.
We will offer a prayer for the leaders, those who are in sorrow.
Yes, Mungu mfariji wa wote aweze kuwafariji, na neema ya Mungu ya kuwavusha katika kipindi na wakati walivyo navyo.
God the comforter to comfort them.
Maandiko anasema heri wenye huzuni maana watafanya nini? Kwa hata kama upo hapo una huzuni, I'm telling you, faraja inakuja. Haleluya. Hello? Hello? Heri wenye huzuni maana watafanya nini? Lakini maandiko anasema ashukuriwe Mungu wa baba yetu Bwana yetu Yesu Kristo, atufarijiaye katika dhiki zetu zote, ili na sisi tupate kuwafariji wale waliao. Je, wewe ni wa kufarijiwa au ni wa kuwafariji wengine? Oh, hello. Hello. For you to comfort another, you have to be already comforted.
Kwa wewe kumfariji mwingine, inabidi ufarijike tayari na Mungu.
By whom? By God. By God.
Na Mungu.
Atufarijiaye katika dhiki zetu zote, ili na sisi tupate kuwafariji. Manake wapo watu ambao faraja yao ni Mungu ndio anawafariji. Kwa lengo anapowafariji wao, wao nao wakawafariji wengine. Kwa sababu kuna watu ambao hawapati faraja kutoka kwa Mungu. I wish you could understand me. Mungu hamfariji kila mtu.
God doesn't comfort everyone.
Maana anasema Mungu hawajua walio wake. Maana yake wasio wake hakuna faraja kutoka kwa Mungu watu ambao sio wake. Mungu anawafariji walio wa kwake, alafu walio wa kwake ndio wanakwenda kuwafariji wasio wa Mungu. Makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Heri wenye huzuni maana watafanya nini? Maana yake kuna faraja Katika kila mahali ambapo huzuni inakuja, huzuni inatokea, huzuni inapokuwepo, I'm telling you, faraja inakwenda kuthibitika.
There is comfort in sorrow. Nawaambia,
Kuna faraja ya ndani alafu kuna faraja ya nje. Faraja ya ndani ni pale ambapo unakuwa katika namna ya amani, ile state, heart state, ile hali ya moyo kuwa katika utulivu, kuwa katika furaha, kuwa katika amani, kuwa katika namna ya kumwamini Mungu no matter what. Wakati mwingine kwa sababu ya circumstances unaweza ukajikuta imetoweka kidogo. Ghafla unakuwa kuna huzuni ndani, kuna majonzi ndani, lakini kwa sababu ya peace ambayo tunayo tulioachiwa na Kristo Yesu, hiyo hali wakati mwingine inaondoka. Sasa kuna maanake faraja inaingia, inaondoa hayo. Lakini kuna faraja ya nje. Faraja ya nje ni kwa wewe yamkini unataka kupata jambo fulani alafu unalikosa. Hello? Hello? Faraja ya nje ni kwamba pale ambapo unataka kitu fulani alafu kwa sababu ya kulikosa kunaingia majonzi. Then ili faraja ije, faraja ya nje ni pale ambapo wow, umeona lile ambalo lilitarajia. Haleluya. Makofi kwa Mungu aliye hai. Heri wenye huzuni maana hao watafanya nini? Makofi kwa Mungu aliye hai. Now look, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake, sio katika kitu kingine. Child of God, I'm here to teach you the biblical way
niko hapa kukufundisha njia ya kibiblia,
how to handle situations, how to handle circumstances. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. How tunakuwaje hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake? Tunakuwaje hodari?
how to be strong.
Then mstari wa 11 ndo unatuambia ili tuwe hodari nini kinafanyika. Mstari wa 11 asema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Haleluya. Hebu soma hapo Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. 1 2 3 soma. Silaha zote za nani? Silaha zote za nani? Ikiwa sio ya Mungu maana yake hiyo sio ya kuvaa. Hello? Hello. Vaeni silaha zote za, maana kama I'm talking to you child of God, I'm talking to you people of God.
Nazungumza na wewe mtoto wa Mungu.
Maana kama sio silaha ya Mungu, maana kwako hiyo haikuhusu.
If it is not of God, then don't wear it.
Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu shetani hatumpingi kwa kuchukua panga, hatumpingi kwa kuchukua mkuki. No, tunampinga kwa silaha za Mungu.